Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faqsusul Qasasa, na leo nitakuletea historia ya wanazuoni waliotumikia Uislamu hadi wakasahau kuoa na wengine kuolewa. Hakika ukiona vyelea ujue vimeundwa, ukiona elimu iko ujue kuna watu walipoteza wakati wao, wakapoteza mali zao, wakapoteza na umri wao katika kuihudumia hiyo elimu. Hata leo wakazijaza maktaba za Uislamu kwa elimu. Mabwana wakubwa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni wenye kukaa katika daraja za juu za peponi pamoja na mitume na manabii. Miongoni mwa waimamu waliotumikia Uislamu hadi wakasahau swala zima la kuoa, imamu wa kwanza tutakayezungumza ni Imamu Nawawi, Imamu al-Muhaddith al-Faqih. Bwana mkubwa huyu ni mmoja wa wanazuoni muhimu sana katika elimu. Bwana mkubwa huyu ndiye aliyesheheresha Sahih al-Bukhari, mbali na kuwekwa kwa sherehe nyingi zilizofanywa na wanazuoni wengi, lakini sherehe yake ikapata umaarufu wa kipekee kwa ustadi uliotengenezeka. Al-Imamu Nawawi ndiye mtunzi wa kitabu cha Riyadhu Salihin, ndio mtunzi wa kitabu cha Matinu Arbauna Nawawi. Usiolijua kuhusu Imamu Nawawi ni kuwa ni miongoni mwa maimamu walioishi umri mchache, lakini walifanya makubwa sana katika ulimwengu. Hata tarehe inashindwa kumwelewa ni nani Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, kutokamana na kazi aliyoifanya na umri alioishi ulimwenguni. Bwana mkubwa huyu alizaliwa mnamo mwaka 631 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufariki mnamo mwaka 676 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Bwana mkubwa huyu aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 45 tu na alifariki pasina kuoa. Mwanazuoni wa pili aliotumikia Uislamu hadi akasahau swala zima la kuoa ni Al-Imam Al-Sheikh Al-Kabir Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Al-Imam Ibn Taymiyyah Al-Harrani ni mmoja wa wanazuoni wakubwa ambaye fikra zake zilishikwa na Waislamu mbalimbali katika ulimwengu. Ibn Taymiyyah Al-Harrani alizaliwa mnamo mwaka 661 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufa mnamo mwaka 728. Bwana mkubwa huyu aliishi katika ulimwengu huu kwa takriban ya miaka 67 pasina kuoa. Huyo ni Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Mwanazuoni wa tatu aliyekufa pasina kuoa ni Al-Imam Al-Mufassir Al-Imam Al-Mujtahid Jarullah Az-Zamakhshari Abul Qasim bin Mahmud bin Umar Az-Zamakhshari. Bwana mkubwa huyu ni mmoja wa wanazuoni wakubwa waliotumikia elimu na kutunga vitabu mbalimbali. Ni mmoja wa wanazuoni waliozichota fani za lugha na kuzikusanya nyingi kwa wakati mmoja, jambo ambalo kwamba wengi katika wanazuoni hawakulifikia hili la Imamu Jarullah Abul Qasim Az-Zamakhshari. Al-Imam Abul Qasim Zamakhshari alizaliwa Rajabu mnamo mwaka 467 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufa mnamo mwaka 538 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Bwana mkubwa huyu alifariki katika usiku wa Arafa. Aliishi katika ulimwengu kwa takriban ya miaka 71 tu. Bwana mkubwa huyu kwa wakati wote huo alikuwa hakuoa. Alipatiwa majina mengi ili Imamu Abul Qasim Az-Zamakhshari, miongoni mwao ni Jarullah, lakini pia alikuwa na jina maarufu akijulikana kwa Fakhru Al-Khawarazmi. Imamu wanne alifariki pasi na kuoa ni Al-Imamu Zahid Al-Abid Sheikh Abu Nasr Bishr bin Harith bin Abdurrahman Al-Marwazi. Bwana mkubwa huyo alizaliwa mnamo mwaka 150 na kufariki mnamo mwaka 227. Bwana mkubwa huyu aliishi maisha ya kichamungu, maisha ya zuhudi na maisha ya kujinyima na kutafuta elimu. Aliishi ulimwenguni kwa takriban miaka 77 basi na kuoa. Imamu wa tano ni al-Imamu al-Mujtahid Abu Jaafar bin Jarir at-Tabari. Bwana mkubwa huyu al-Mufassir, al-Muhaddith, al-Mujtahid, al-Faqih, al-Lughawi, an-Nahwi. Bwana mkubwa huyu alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7 na alipofikisha miaka 9 alikuwa tayari kashaingia katika fani ya hadithi. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa pale alipofikisha miaka 12. Huyo ni muhaddith Abu Jaafar bin Muhammad bin Jarir at-Tabari. Alizaliwa mnamo mwaka 224 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufariki mnamo mwaka 510 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Hivyo basi Al-Imamu al-Mujtahid Abu Jaafar bin Muhammad bin Jarir at-Tabari aliishi ulimwenguni kwa takriban miaka 86, na yote hii aliishi maisha ya zuhudi na kujinyima, maisha ya kutafuta elimu na kuitangaza elimu na kuifundisha elimu. Bin Jarir at-Tabari alifariki ili hali hajaoa. Imamu wa sita lilimam Abu Bakar bin Muhammad bin Kasim bin Muhammad al-Mufassir al-Mujtahid alizaliwa mnamo mwaka 271 na kufariki mnamo mwaka 328 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Bwana mkubwa huyu aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 59 na miaka yote hii hakujaliwa kuoa. Imamu wa saba ni Imam Abu Ali al-Farsi bin Hussein bin Ahmad. Alizaliwa mnamo mwaka 288 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufariki mnamo mwaka 377 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Bwana mkubwa huyu aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 89 tu, na miaka yote hiyo bwana mkubwa huyu aliishi pasina kuoa. Imamu wa nane ni Imam Abu Saad As-Sam'ani Ar-Razi Al-Basri Al-Muhaddith Al-Fakih Al-Mufassir. Alizaliwa mnamo mwaka 371 na kufariki mnamo mwaka 445 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Bwana mkubwa huyo alikuwa ni miongoni mwa watu wenye zuhudi, yani walioipa nyongo dunia, alijishughulisha na kusoma Qur'an. Aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 74 na miaka yote huyo aliishi pasina kuoa. Imamu wa tisa ni Imam Abu Barka Abdul Wahab bin Mubarak bin Ahmad al-Baghdadi. Bwana mkubwa huyu ni mmoja wa wanazuoni wakubwa waliohusika pakubwa katika fani mbalimbali za Uislamu, fani za lugha na fani za fikihi. Bwana mkubwa huyu alizaliwa mnamo mwaka 462 na kufariki mnamo mwaka 538. Aliishi kwa takriban ya miaka 76 katika ulimwengu, na miaka yote hiyo bwana mkubwa huyu hakujaliwa kuoa. Imamu wa 10 Aliishi ulimwenguni na kushughulishwa na elimu hadi akasahau kuoa ni Imamu Abu Muhammad bin Maruf al-Kashab. Alizaliwa mnamo mwaka 492 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufariki mnamo mwaka 567 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kutimiza miaka 75 katika ulimwengu pasina kuoa. Imamu wa 11 aliishi ulimwenguni pasina kuoa ni Imamu Abu Fatah Nasruddin al-Hanbali. Alizaliwa mnamo mwaka 501 na kufariki mwaka 583. Aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 82. Miaka yote hii hakujaliwa kuoa bwana mkubwa huyu Sheikh Abu Fatah Nasruddin al-Hanbali. Imamu wa 12 ni Imam Wazir Jamaluddin Al-Sheikh Al-Mufassir Al-Faqih Hassan bin Ali bin Yusuf Al-Shaybani, yani Wazir bin Jamaluddin bin Hassan bin Ali bin Yusuf Al-Shaybani ni mmoja wa wanazuoni wakubwa tajika, ni mmoja wa wanazuoni muhimu sana katika jamii ya Kiislamu na jamii ya kielimu. Alizaliwa mnamo mwaka 567 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufa mnamo mwaka 646 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Bwana mkubwa huyu aliishi ulimwenguni kwa takriban miaka 79 na yote hii ni pasi na kuoa. Imamu wa 13 ni Imam Bashir Al-Mufassir Al-Faqih Al-Lughawi Bashir Al-Ghazi Al-Harbi aliozaliwa mnamo mwaka 1274 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kufariki mnamo mwaka 1339 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 65 tu, na yote hii ni pasi na kuoa. Imamu wa 14 ni Imam Hunaid bin Sariya. Al-Imam alikuwa ni mtu mcha Mungu mtukufu, zahidi wa hali ya juu, kama anavyoeleza Al-Imamu Suluqi Naisaburi. Anasema hakika Al-Imam Hunaid alikuwa ni mwema, mcha Mungu, tena mwenye kilio sana, yani alikuwa ni mja mwenye kupenda kulia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikufa Al-Imam Hunaidi akiwa hana mke, yani bachela, hakuwahi kuoa katika umri wake. Alizaliwa mnamo mwaka 156 na kufariki mnamo mwaka 243 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 87 tu, na bwana mkubwa huyu kwa miaka yote hakubahatika kuoa. Imamu wa 15 ni Imam Hussein bin Ali al-Jufi. Alizaliwa mnamo mwaka 119 na kufariki mnamo mwaka 203. Al-Imamu al-Jufi rahimahullahu ta'ala aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 84 tena pasi na kuoa. Imamu wa 16 ni Imamu Abu Abdurrahman Yunus bin Habib al-Basri. Alizaliwa mnamo mwaka 90 na kufariki mnamo mwaka 182. Bwana mkubwa huyu aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 92 akiwa ni mcha Mungu zahid, yani aliyepa nyongo dunia. Alikuwa ni mmoja wa wanazuoni waliojikita hasa na kusoma Qur'ani na kulia usiku, yani kukesha usiku kwa ajili ya tahajjud na ibada nyinginezo. Bwana mkubwa huyo aliishi ulimwenguni kwa miaka 92 na miaka yote hii hakujaliwa kuoa. Imamu wa 17 ni Abu Nasri As-Sijzi Al-Muhaddith Al-Mufassir Al-Arif Billah, aliyekufa akiwa hana mke mnamo mwaka 444. Imamu wa 18 ni Abdullah bin Abi Najih Al-Makki, ni mmoja wa wanazuoni wakubwa na muhadithina wakubwa na mufassir.
Alifariki mnamo mwaka 130 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria pasi na kuoa. Imamu wa 19 ni Abul Wafa Al-Afghani, ni al-Imam al-Muhaqqiq al-Muhaddith al-Fakih, alizaliwa mnamo mwaka 1310 na kufariki mnamo mwaka 1390. Bwana mkubwa huyu aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 80 akiitumikia dini na elimu. Alikuwa ni mwingi wa kusoma Qur'ani na kusimama usiku. Aliutumikia elimu na kujaza maktaba za Kiislamu. Bwana mkubwa huyu aliishi kwa takriban ya miaka 80 pasina kuoa. Imamu wa 20 ni mwanamama Karimat binti Ahmad bin Muhammad bin Khatim Al-Marwazi, aliitwa Ummu Karama. Mama huyu alikuwa ni mmoja wa wanazuoni wakubwa tajika katika zama zake. Alitumia nafasi yake, umri wake katika kuieneza na kujifunza elimu ya dini tukufu ya Uislamu. Ni miongoni mwa wanawake wachache walioacha nembo isiyofutika katika tarehe ya wanazuoni wa Kiislamu. Karimat binti Ahmad alikuwa ni mtu mwema, mtukufu, msafi wa nyoyo. Alifanya harakati za kutafuta elimu na alikuwa ni mwalimu aliowazaa wanafunzi mbalimbali, yani mwalimu aliowatengeneza wanafunzi mbalimbali kama vile Ibn Muttalib As-Samani. Alimfundisha Imam Abu Talib Az-Zainabi na wanazuoni wengi. Mama huyu alizaliwa mnamo mwaka 365 huko Makkah al-Mukarrama na kufa mnamo mwaka 463 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria. Aliishi ulimwenguni kwa takriban ya miaka 98 pasina kuolewa. Kupitia tarehe hizi tunajifunza umuhimu wa kuheshimu wanawazuoni, kwani wametumia nguvu kubwa, wametumia mali nyingi na wakati wao kwa ajili ya kuitangaza elimu na kuifundisha na kujaza maktaba zinazosaidia umma kwa wakati huu. Hakika kwao ni sadakatun jaria. Si shaka umestafidi kwa redio simulizi za mabwana wakubwa hawa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora. Uwe katika amani ya Allah jalla fil ula.